So guys, this is inhuman. Imagine guys. Wei, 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 wei. Nataka tuwatch video ya Geoffrey Mosiria akirescue aka katoto kadogo ambako kalikuwa amechapwa na babake mpaka yani hata macho ionekani. Huwezi jua hata macho iko wapi. Jamani, jamani, jamani. Si tu protect watoto wetu. Tukiachia ukikosana na mama mtoto, si ukae na ule mtoto vizuri sana. Kama umtaki mpeane mahali anaweza kuwa safe. This is bad. Hebu let's watch this video.
So, huyo ni mtoto amechapwa hivi na mzazi? Habari yenu? Huyo ndio yule last time mwenye alikuwa anapiga kelele last time. Nakumbuka kuna wakati niliitwa hapa wakati kulikuwa na kelele ya kanisa. Kanisa inaendelea ama iliacha kelele? So siku hizi mnalala. Na leo nimepokea video ya kuhuzunisha sana sana ya mtoto mdogo ambaye amechapwa kiunyama. Ndio mtoto? Ya.
Tu wako katoto. A very young boy, handsome boy. Lakini mtu anapiga mtoto namna hiyo, si angepeleka hata children's home huko atalindwa vizuri kama mamake alimletea na hataki kulea instead, ama pia ambie majirani wakae na ule mtoto wamlee. This is bad bana. Na mtoto ako na right ya kuishi. Oh, mnaleta mtoto duniani tena mnaanza kutesa mtoto. Mtoto wasomi, mtoto ni kichapo cha mbwa.
Huyo ni mtoto amepigwa hivi mpaka hata macho. Mshika tumshike.
Hao watu wa chief hao.
Eh?
Na chief ako area.
Huyo ni mtoto mdogo.
Uwanje bali kumwigishia.
Come daddy, come, come, come baby.
Na machairman wako waingililie na machief.
Wanatulalia tu.
So,
Huyo ni mtoto amechapwa hivi na mzazi? Hebu nisikize mtu mmoja. Area chief anaitwa nani?
Murunga.
Mruga. Akipelekewa kesi ya suluhishi?
Anataka complain, analalia. Anataka pesa na nyumba kumi na
Sasa mtoto kama huyu amechapwa hivi. Ya.
Area chief anataka hongo, nafanya kazi.
Hebu songeni.
Area chief anataka hongo, nafanya kazi.
Hata mshughulikie. Mtoto ako na fever. Anafaa tupige ripoti. Huyu mtoto ako na fever. Tupige ripoti, tumpeleke OC. Angalia venye amepigwa macho yezi ona.
Area chief pia anatulalia.
Nani amepiga hii? Na area chief anajua kesi? Nataka mfanye hivi. Nataka mfanye hivi. Nataka muandike barua. Sasa hivi nyinyi watu wote mko hapa mweke signature. Hiyo barua mniletee nipelekee mkubwa wake ambaye ni RC, awaletee chief mwenye atasikiza kesi. Watu watasema kwamba rais ni mbaya, lakini watu wabaya ni hao viongozi ambao ameweka chini wahudumie, ambao hawapatii huduma. Nataka kuambia hivi, ndio tusaidie mheshimiwa rais aweze kufanya kazi, na pia gavana wa gatuzi. Kama hii sasa, hii ni kitu mbaya kwa mtoto mdogo kuchapwa. Lazima uongozi ifanye kazi. Kama ni area OCS afanye kazi, kama ni area chief afanye nini? Afanye kazi. Kwa sababu umesema huyo chief mkipeleka complaint asikizi. Nataka kuhakikishia hivi, huyu mtoto vile amepigwa na babake na huyo chief hajaifanya chochote. Yaani anauma mtoto hivi. Nani anajua kesi ya huyu mtoto? Hebu mtu atueleze. Songeni ili atueleze nini inaendelea, kwa sababu huyo kijana sijataka mtoto kijana ateseke hivi.
Ash.
Hakuna mtu.
Silence.
Hebu tueleze.
Mimi vile niliona huyu mtoto, juu mtoto ni jirani. Mimi nilienda kwa ule mwenye wanasimamia nyumba kumi. Nilienda mara tatu nikiwatafuta juu mimi sikuwa nawajua. Kesi wakachukua wakapeleka kwa chief. Kupeleka kwa chief, nikarudi tena mtoto akachapa juu mara mingi anachapa kila siku. Mimi nikaenda tena kwa hao wenye nilipelekea kesi. Wakaniambia watashughulika. Nikawauliza mnafuatilianga vile ule mtoto wa kesi ya huyu mtoto mwenye anaitwa Rush? Wakaniambia watafuatilia. Sasa mi akapigwa tena. Sasa nikasema nikachukua nilitafuta namba ya chief. Nikauliza chief, kuna mtoto anaitwa Rush. Ulifuatilia vile anaendelea? Akaniambia mimi niende wapi? Industrial area.
Akakata
simu. Na akakata simu.
Sasa
Mama ni Muganda, walikosana na baba, akaacha mtoto akaenda.
So mtoto hana mama in short. So wale majirani ambao wanajua huyu mtoto wenye watania kamba ni wangapi? Nataka watu
Mwenye kuleta hiyo kesi.
Na Cindy. Sawa, nataka kuhakikishia hivi. Mimi ninapopokea complaint huwa nafuatilia. Na nilipopokea complaint ya huyu mtoto mdogo ambaye ni mtoto amechapwa na baba, amedhulumiwa, niliona video nikasikia vibaya sana. Imeniuma, mtoto wa miaka 4 amepigwa kama mwanaume.
Na mtoto anafaa kuwa shule.
Huyu mtoto anataka apelekwe kwanza, tukitoka hapa apelekwe tuende turipoti polisi.
Aende shule.
Polisi gani kwa hapa karibu? Tuende industrial area turipoti. Tukitoka industrial area, tumpeleke hospitali angaliwe hapo Mbagathi. Tukimaliza tumpeleke kwa children home.
Exactly. Thank you.
Alafu lingine, ndio kwanza, lingine, mtu asidhulumu watoto. Huyu ni
So guys, najua wengine watauliza, oh, mamake nini? Kitu iko ni the dad alikosana na mama, na after kukosana na mama, mama akaenda na mtoto na akarudi tena akamrudishia. Lakini ile kidogo, acha tuongeleshe wa mama jamani, usiwachie mtu mtoto wako. Kwanza wale watoto ambao unawachia mtu na madharau ndio awalee, hapo ndo wanapatanga ile energy sasa ya kuwa mistreat. Angalia tu huyo mtoto vile amechapwa, kichapo ya mbwa, na ni baba mzazi. What if angekuwa biological? Na mahali tulikuwa tunaelekea, kama if it was not for Mosiria, huyu mtoto angekufa, angeuliwa. We? Oh my God. Mosiria amesaidia watu wengi huku. Mosiria amerescue a lot of families. Wacha tu niite families because hata wengine ni watu wakubwa, si watoto wale ambao wanateswa. Like, I mean, hao watu wako kwa serikali wangekuwa wanafanya vile Mosiria anafanya, anapiga kazi, tungekuwa far. Hata kama wengi wanasemanga, oh, yeye tu ni views anatafuta, yeah, anatafuta views, but at the end of the day ana make sure if it's a case amefuatilia mpaka mwisho. You know? We, mi nimeona hiyo video nikasikia kulia. Mtoto asomi, mtu anatoka anaenda job, nakuja kuchapa mtoto akimuuma. Mtoto wa ni miaka 4, huyo mtoto ni kaa 4 years hapo hivyo. Hey, I'm shocked. Napiga mtoto ni kaa anapigana na mwanaume mwenzake bwana. Wa? So guys, wacha nione maoni yenu pale kwa comment section and subscribe, like, share and comment, na tupatane kwa the next video. But tafadhali ukiachiwa mtoto, lea ule mtoto. Siku moja atakuja kukusaidia. Siku moja ni wewe atakumbuka. Atasema mama alienda akaniwacha. Mama alinileta na akaenda. But ukimwonyesha kumchapa, mama yake alienda, baba yake alikuwa anamchapa, atakuwa anasema hakuwa anapendwa. Ha? So tafadhali pia watoto wako na their rights ya kuishi, tuache kuwatesa. So guys, tupatane kwa the next video.